Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, tuzungumze mawili matatu yale ambayo yanazidi kutendeka katika taifa letu la Kenya. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea, sitakosa kuwapea shukurani. Zidi kusambaza kanda zetu 1 2 3 tufike 100,000 subscribers please, ninaomba. Karibu tusonge mbele. Nina imani kwamba mumekuwa mkifuatilia mazungumzo ama majadiliano kuhusu hoja ya kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua kutoka mamlakani. Majadiliano ama ukipenda mazungumzo ambayo yanaendelea katika bunge la Seneti, na mazungumzo yale, majadiliano yale yalianza siku ya Jumatano tarehe 16 na yanatarajiwa kukamilika siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 10. So siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024, siku ya tarehe 17 ndiyo siku ambayo Wakenya watajua endapo naibu rais Rigathi Gachagua atasalia mamlakani au karia yake, siasa zake katika taifa letu la Kenya zitakuwa zimekufa for the next 10 years, because ukiondolewa mamlakani through impeachment, siasa zako kwisha. Nimejaribu kufuatilia yale malalamishi ambayo bunge la kitaifa liliweza kuwasilisha kama hoja ya kumbandua Rigathi Gachagua mamlakani. Trust me, hakuna mashtaka pale, hakuna makosa ambayo Rigathi Gachagua ameweza kufanya. But nimeweza kuona Wakenya wakisema kwamba bunge la Seneti they are mature, ni watu ambao wameweza kukomaa akili, sio kama bunge la kitaifa, watu ambao wanarukaruka wameweza kununuliwa. Trust me, huu mswada wa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani ni wa kisiasa, sio eti kwamba Gachagua ameweza kufanya makosa. Hapana, Gachagua hajaweza kufanya kosa, hata wewe umeweza kuliona hilo. But this is a political process, not an impeachment process. If it was an impeachment process, sote tumeweza kuona kwamba Gachagua hana makosa. But because it is a political process, maseneta wanangoja Gachagua aweze kupatikana na kosa moja peke yake. Hilo kosa ndio wataimba mpaka saa ya kupiga kura. Take this to the next bank. Nimeweza kuona mawakili wa Rigathi Gachagua kule kwenye bunge la Seneti wakijaribu sana kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anasalia mamlakani. Hata hilo, even Ahmed Nasir Abdullahi, mtu wa karibu na Rais William Ruto, ameweza kusema kwamba amempigia Rigathi Gachagua makofi kwa kuweza kutafuta mawakili ambao wanajua kazi. Elisha Ongoyo, tumeweza kumuona Ndegwa Njiru, Paul Muite wakitekeleza kazi yao. But kipindi ambapo mawakili wake Rigathi Gachagua walikuwa wanafanya what we call cross examination, walikuwa wanajaribu kuuliza maswali Mwangi Mutuse, Mwengi Mutuse pamoja na mashahidi mbalimbali ambao walikuwa wanatoa ushahidi ili Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani. Rigathi Gachagua ameweza kusafishwa ndio, but nimeweza kupiga darubini nikagundua kwamba maseneta kadhaa walikuwa wamelala kule bungeni. Trust me, walikuwa wamelala. It seems that hichi kitu walikuwa wamemaliza kitambo. Wameenda tu kule bungeni, wanasubiria tu kipenga cha mwisho kiweze kupulizwa na waambiwe sasa mnaweza mkapiga kura. Endapo Gachagua ataweza kuondolewa mamlakani, ladies and gentlemen, tarehe 17 mwezi wa 10, Wakenya watajua kwamba Gachagua hakukuwa amefanya kosa, ila tu wameweza kumuondoa mamlakani kwa sababu ya siasa. Endapo Gachagua ataweza kusalia, itaweza kuthibitika wazi kwamba Gachagua hakukuwa amefanya kosa, ila tu walikuwa wamemsingizia. Kwa sababu let's take an example. Mwengi Mutuse mwenye aliweza kuwasilisha kesi ya kumuondoa Rigathi Gachagua ama mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua kwenye bunge la Seneti na bunge la kitaifa, aliweza kupata wakati mgumu sana siku ya Jumatano usiku kujieleza. Alikuwa anaulizwa maswali, anashindwa kujieleza. Ukiweza kuangalia kanda za Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi Magharibi, hakukuwa anataka kujibu. Alikuwa anaambia tu mawakili wake Rigathi Gachagua kwamba nyinyi pigeni kelele, nyinyi ongea vile mnataka, but maamuzi yalikwisha fanyika kitambo.
How did you do conveyancing while working for Machakos County Government?
I was not in private practice, but I am involved in many conveyancing.
Yeah, name one transaction, for example.
Well, maybe I can't remember now.
Maybe what?
I cannot remember at the moment.
You can't remember a single transaction in your illustrious law career you've done.
You know, we as trained journalists, kipindi ambapo tulikuwa tunafundishwa kule shuleni, tulikuwa tunafundishwa mambo na sign language skills, how you can interpret a message from a sign language. Mtu akikwambia hivi, si anakuita? Mtu akikwambia hivi, si anakwambia urudi? Mtu akinodi hivi, si ameitika? Sasa hebu niambie, mawakili wake Rigathi Gachagua wanajaribu kutetea Rigathi Gachagua kule kwenye bunge la Seneti. Maseneti wengine unakuta wako hivi tu. Wengine unawakuta wako kwenye gazeti. Wengine unakuta wameangalia chini. What does that shows? It seems that hii process ilikwisha malizwa kitambo, ni wakati tu wanangojea kule bungeni kipenga kiweze kupulizwa na Gachagua aweze kuondolewa mamlakani. Endapo kuna maseneta ambao watagundua kwamba Gachagua hana kosa, Wakenya watashukuru sana. But Rigathi Gachagua should be so thankful to the Almighty, kwa sababu huu mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua umeweza kugunduliwa kwamba ni mswada wa kisiasa. Gachagua hana kosa. So Gachagua anapaswa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maybe anaondolewa mamlakani ama maybe anawekewa kesi na hakuna kitu kibaya ambacho kimeweza kumtendekea. Ni heri tuzungumze. I'm telling you the truth. Gachagua anapaswa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kitu baya ambacho kimeweza kumtendekea isipokuwa tu kuletewa mswada maybe wa kumuondoa mamlakani, kuniradhi, ama mswada wa kuweza kumsingizia mambo fulani, because sote tunajua kwamba politics is a very dirty game, and for your interest, for your benefit, kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani kumeweza kukuja, maybe William Ruto ameweza kugundua kwamba akiendelea kusalia na Rigathi Gachagua mamlakani ataenda kupata wakati mgumu. Gachagua ataenda kumuexpose aseme kwamba hapa hatujaweza kuwafanyia wananchi kazi, hapa hatujaweza kufanyia wananchi kazi. So it is all about 2027. So Gachagua should be so thankful to the Almighty because we all know politics is a very dirty game. Angalia hata hapa nchini, angalia katika rubaa za kimataifa, siasa za dunia, wanasiasa moso deputy president ama wale wanasiasa ambao wanaonekana kwamba wanakuja na ushawishi huwa wanauawa because of politics. So Rigathi Gachagua anafaa kushukuru kwamba maybe kama ataenda nyumbani, aende nyumbani akiwa salama. Maybe kama atasalia kwa serikali, asalie kwenye serikali na ajichunge akiwa salama, because Let me give you a good example. Ilikuwa ni mwezi wa 6, 7 hapo, sote tuliweza kuona yale ambayo yaliweza kutendeka katika taifa la Malawi. Mnajua kile ambacho kiliweza kutendeka katika taifa la Malawi. Maybe kama hamkuweza kuangalia, wacha niwakumbushe. Taifa la Malawi mwezi wa 6, 7 hapo, Vice President wa Malawi aliweza kukufa. Na kitu ambacho kiliweza kusababisha akakufa ni ndege ya kijeshi ambayo alikuwa amepanda iliweza kuanguka. Na hichi kitu according to Malawi media kiliweza kutendeka siku chache tu baada ya huyo vice president wa Malawi kukua kwenye ugomvi ama kukosana na rais wa Malawi, kwa sababu the Malawi vice president, it is being told that was more popular than the president, and their agreement their back walikuwa wameelewana kwamba rais ambaye yuko mamlakani wa Malawi aweze kuongoza taifa hilo la Malawi kwa miula miwili, alafu vice president na yeye aweze kuuliza. Lakini taifa hilo la Malawi linaenda uchaguzi mwaka ujao. Ikafika this year wakajaribu kuzungumza aweze kumwachia president, akakataa. So the vice president akasema kwamba ikifika 2025 ataresign aende kugombea kiti cha urais. The president akaweza kuona kwamba amepata intimidation, and you all know what can happen in politics. In politics unaweza ukatumiwa hata gari iweze kukuua in terms of accident, endapo wewe ni threat kwa kiongozi fulani. Angalia hata hapa nchini, ilikuwa ni mwaka gani? 2013, mtu ambaye anaitwa George Saitoti Oro Jode waliweza kuuawa because, okay, George Saitoti aliweza kufariki. Sitaki niweza kusema kwamba waliweza kuuawa because, okay, George Saitoti aliweza kukufa through a plane crash baada ya kuweza kutangaza kwamba angeenda kugombea kiti cha urais mwaka 2013. So in politics mambo yanatendeka, mambo yangetendeka na mambo yatatendeka. So Rigathi Gachagua should be so thankful. Maybe kama anapitishiwa haya mateso ambaye anapitishiwa akiwa hai, anapitishiwa akiwa hana jeraha. Endapo ataondolewa mamlakani, aondolewe akiwa hai. Endapo atasalia mamlakani, asalie akiwa hai. But trust me, maseneta wanangojea saa yenye Rigathi Gachagua atakuwa anaulizwa maswali na governor wa kaunti ya Siaya James Orengo, because serikali iliweza kumtafuta James Orengo aweze kumuuliza Rigathi Gachagua maswali, and it seems that now this impeachment is Rigathi Gachagua against ODM, because watu ambao wameweza kujipendekeza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ni watu wa ODM. Maseneta wanangojea Gachagua kipindi ambapo atakuwa anaulizwa maswali naye James Orengo, then kutoka hapo watapata sababu ya kumuondoa mamlakani. See you in the next video. I don't know what is your take, but according to my political views, this impeachment of Rigathi Gachagua is not an impeachment process. It is a political process. Ulisikia Mwangi Mutuse akiulizwa hivi, you claim that Rigathi Gachagua has undermined the president. Did the president tell you, Mwengi Mutuse, that Rigathi Gachagua has undermined him? It no. How can you conclude now that Rigathi Gachagua has undermined the president? Eti ni kitu ambayo inaonekana. So, ukiangalia vizuri utagundua kwamba hii ni siasa tu inajaribu kuchezwa hapa. See you in the next video. Sijui maoni yako ni yepi, sijui umeweza kuona lipi kutoka kwa hii impeachment motion. Gachagua atasalia ama Gachagua ataenda? Mwenyezi Mungu akubariki. Majina yangu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Please piga subscription, please share content hii kuelekea kwa grupu moja, tuendelee kujaa at least tufike 100,000 subscribers na sisi tupate kasabuni. Mwenyezi Mungu akubariki.